Nimevuliwa uwakili na Feleshi, yeye ni jaji kiongozi, na nilivyosikia ni kwamba nimevuliwa uwakili, Ado wewe ndio uliokuwepo mahakamani, si ndio?
Ndo mteja wako.
Ado mteja wangu, kwa sababu hii kesi tuliyopeleka ni dhidi ya John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, kumuweka Attorney General alokuwa hana sifa ya kuwa mwanasheria mkuu. Well, of course ukianza mambo, ukipeleka kesi kama hizo unachezea mlo wa watu and so, lakini katiba imeweka wazi ni nini mtu anatakiwa kuwa nacho ili awe mwanasheria mkuu. Sasa nasikia leo nimevuliwa wakili mpaka pale anavyosema yeye Jaji Feleshi kwamba ni temporary order, si ndio? Ni nimesitishwa kwa muda mpaka pale kesi yangu isikilizwe na Advocates Committee. Of course kuna tatizo kubwa hata na maneno na hiyo oda yake, kwa sababu kwanza huwezi ukatoa temporary injunction wakati au msitisho wa muda, injunction ya muda wakati kesi main case haijapelekwa mahakamani, na hakuna mtu mpaka sasa hivi alionipeleka mimi Advocates Committee kusema kwamba sijafata utaratibu wa kuwa advocate. So of course Feleshi kafanya anavyotaka yeye, lakini we all know kwamba kuna majaji fulani wanafanya wanavyotaka wao, hajafata taratibu za kisheria. Pili, kwa nini nafikiri Ado alivyosema, Ado wewe ndio uliokuwepo.
Naam.
Kabla sijaendelea kuhusu hiyo, pia kuna also utaratibu mwingine lazima unatakiwa ufuatwe, kwamba huwezi ukatoa oda ya kumsitisha mtu bila ya kusikiliza upande wake. Angeweza kunita akasikiliza kwa nini aseme, aniulize kwa nini nisitoe oda hii, lakini obviously alikuwa hana interest na akafanya anavyotaka. But sasa naichukua vipi? Ai, sikilizeni, nchi hii tumeona mambo mengi ya ajabu kwenye hii miaka 4. Mwaka 2017 mimi nimepigwa bomu ofisi yangu, bado nipo. Kwa hivyo kuvuliwa uwakili sio kitu cha ajabu. Mwaka 2017 tarehe 7 Septemba rafiki yangu Tundu Lissu kapigwa risasi mara 17. Risasi 37 zikarushiwa kwenye gari yake, 17 zimeingia kwenye mwili wake. Serikali imekataa kumpa haki yake ya kulipiwa matibabu kama mbunge yoyote anastahili. Baada ya hapo yuko Ulaya anajaribu anakwenda nini, kavuliwa ubunge, mahakama, akaenda mahakamani, mahakama ikakataa, ikatupa kesi yake nje. Wanasema hawataki kuingilia mhimili mwingine. Well, so na kama unaniambia kama na staajabu, si staajabu hata kidogo. Naichukulia kwamba ni ndo Tanzania tangu 2000 na ngapi hivi 15.
15.
That is the Tanzania we're living in. Tanzania ilikuwa haina haki, haina procedure, haina, it's terrible.
Labda kuna hatua yoyote za kisheria ambazo wewe unaweza ukaenda ukalalamika au kupinga?
Unajua, nimekaa nafikiria sana. I don't know kama nataka nipinge, sababu does it really matter? Haya, Feleshi kishanifukuza, so what? Inanibadilisha who I am? Mimi bado ni advocate, na ni advocate wa High Court of Zanzibar.
Naona in actual fact nimekaa nikaona pesa nyingine, naamini kwamba the universe conspires to take you to where you should be. Pengine uwakili ulikuwa sio mahali, umeelewa Ado? Maybe it's the end of that road. Maybe kuwa wakili bara sio lazima. Maybe Mungu anataka niingie kwenye kitu chingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.